Hello guys, leo tumetembea Eastleigh. Eastleigh watu wanasikianga tu. Leo tumewaleta Eastleigh tujue mafan. Yaani hapa hivi kuna wasanii pia wanafanya vitu. Kama hujasahau mi ni Kolo wa Creative Television. Tumekawia kawia kidogo, tulikuwa na maishu zingine, lakini at least sahii tumerudi, tutazidi kuwapatia ma content. Tutapatia wasanii voice hapo hivyo wapate kujiongelea. Wasanii unajua wanakuwaga na okay, wasanii hawajai kuwa na nini ile voice ya platform ya kujiongelea, lakini si tulikam tukaona tujenge Creative Television ikuwe sauti ya vijana. Sasa leo tumetembea hapa Eastleigh, tumepatana na kuna huu boy sijui anaitwaje, lakini tutamjua. Amekuwa akinitafuta leo, at least nimepata time, nimekam tusikie story yake ni gani, anaimba wimbo gani ama anafanya kazi gani. Ni aje?
Fiti.
Kwa majina unaitwa nani?
Majina ya usanii naitwa Chris Kanti Chia.
Chris Kanti.
Chia ya.
Yeah.
Hizo ndo majina ya za usanii tu.
So we ni mkaaji wa hapa Eastleigh ama tu hapa ni mahali unafanya kazi?
Hii ni mahali tu nafanya kazi. Natoka hapa nikienda huko side za Umo.
Oh. Na okay, wewe umelelewa pande gani bro?
Mimi kawaida mi si Mkenya.
Kweli.
Mi natoka Burundi. Lakini nimekaa Kenya sana.
Kweli. Na ukicompare life ya huku Kenya na Burundi, unaona wapi iko unaona iko fiti?
Ya, unajua sasa story na maisha inakuwa unaweza pata maisha ukiwa kwenu ama ukose ukiwa kwenu upate kwingine.
Kweli.
Sasa kuna vile kuna wale wanakaa maisha mazuri huko na wengine wanakaa mabaya. Sasa ukiona yako inaenda inayumbayumba unasepa kidogo.
Kweli. So, okay, uniambianga unaimba, sijui unaimba wimbo gani by the way?
Naimbanga secular.
Secular.
Lakini nyimbo zangu sana zinaingiana na maisha. Wakati sasa mtu anasikiza nyimbo sana sana huku watu wa Kenya wanasikia ni kama naimba gospel juu ni maisha, lakini si gospel.
Oh.
Wengi wanataka kufananisha tu.
Kweli. Na okay, ukiimba unaimba na lugha ya Kiburundi ama unaimba na hiyo na Kiswahili ya hii lugha ya Kenya?
Siwezi nikaimba na Kiburundi sana juu kama wewe nikiimba na Kiburundi hautaelewa, utasikiza tu beat.
Kweli.
Na sasa naimba na Kiswahili sana sana mimi.
Apart from hii kuimba maybe, hebu tuambie ni kazi gani unafanya hapa yenye inakukimu kimaisha hapa Nairobi?
Oh, yani nafanya kazi ya kinyozi, nyoa, nafanya kwa kinyozi hizo hapa sehemu za Eastleigh tu.
Oh. Oh, wewe ndo tulikupata hapo chini hiyo umesema hiyo place yenyu inaitwaje? Hiyo place ya job.
Hiyo kinyozi inaitwa Backyard. Yani kama unataka kuja kunyolewa karibu, ukifika Eastleigh, wengi wanajua sana Bangkok building.
Backyard.
Unafika sasa mahali kuna hapo Day to Day. Ukifika hapo Day to Day, hiyo ni 8 Street, unateremka tu chini hapo kidogo ya Day to Day.
Una branch.
Halafu naona kinyozi hapo Backyard, inaitwa Backyard.
Kweli. Msanii wetu anasema Chris, anasema ukitaka kumtafuta maybe unataka akunyoe, anapatikana hapa hivi Backyard. Hapa ukifika Bangkok, alafu ukishuka Bangkok unateremka tu kidogo utafika Day to Day, hapo kuna njia na branch. Itakuleta mpaka hapo direct. On your left side utaona kinyozi inaitwa Backyard. Utapata Chris hapo hivyo. Na apart from me, hii usanii ulianza mwaka gani?
Usanii ni kama nimeanza 2019 hivi 2020. Nimeanza hiyo wakati nilikuwa nafanya kazi ingine ya kutengeneza masaa za ukuta zile wanaweka kwa nyumba. Yaani najitengenezea pia mimi nakuanga creative.
Oh, unajua kutengeneza.
Sasa nilikuwa nazitengeneza kwa mbao, alafu nazitembeza sehemu tofauti.
Oh, zile zenye zilikuwa zime as in zinakaa unique ni kama ni maridadi na ni saa.
Unique. Unatengenezwa na unakuta zimetengenezwa na nyasi nyasi hivi, iko na kioo.
Kweli.
Sasa hizo nilikuwa natengeneza alafu natembeza, tukakutana na mtu mmoja huko town. Kaniambia sasa nataka unitengenezee saa moja, akanipea order, ako na studio. Akaniambia utaniwekea logo yangu ya studio.
Kweli.
Akaniambia utanipelekea mahali fulani huko Mlolongo. Hiyo studio iko inaitwa Ben Bright Studio.
Ben Bright.
Yeah. Nikamtengenezea, nikapeleka hiyo siku nimepeleka ilikuwa usiku. Kufika hapo nikakuta kumbe ni studio hakunidanganya.
Kweli.
Akaniuliza unaweza imba, na pia mimi nilikuwa najisikia naweza imba.
Mm.
Nikiwa huko kwetu nilikuwa nasikia naweza imba, lakini sikuwa napata nafasi niweze kutoa nyimbo.
Kweli. Mm.
Nilikuwa nimeandika tu nimeacha hapo.
Mm.
Akaniambia unaweza imba, nikasema eh, naweza imba.
Mhm.
Akaambia producer wake tengenezea huyu jamaa beat rekodi saa hii.
Kweli.
Mi nikaandika tu hapo saa hiyo, juu siku singeimba zile niliandika zilikuwa zimeandikwa na Kiburundi.
Mm. Oh, kweli.
Nikaandika hapo na Kiswahili ndo nikaanza nyimbo yangu ya kwanza.
Mm.
Eh, nikaona naweza nikaendelea pole pole tu.
Na oh, na sasa hapo ndo vile ulianza kuimba mambo ya usanii.
Eh, hapo ndo nilianzia sasa.
Mm. Na hiyo wimbo uliimba hapo inaitwaje?
Hiyo wimbo inaitwa Hali Mbaya.
Mm. Hali Mbaya, hebu ongea na mafan pale kama at least wakujue Giselle hapo hivyo.
Yeah. Yani hiyo wimbo ukitafuta unaweza andika Hali Mbaya Chris Kanti Ciya hapo kwa YouTube inapatikana hapo.
Mhm. Mm.
Kuna mingi zingine, hiyo ndo wimbo yani nimeanzia kwa hiyo, hiyo ndo naweza sema kumbukumbu.
Mm. Mm.
Nimeanza na hiyo, lakini kuna zingine zilikuja nyuma yake.
Mm. Kweli.
Hata hivi karibu nimeweka ingine.
Mm. So far sahii una video ngapi YouTube?
Video zangu hapo YouTube ni mbili, lakini kuna maaudio mengine hapo.
Mhm. Mm.
Na wakati nilikuwa naimba nimekuta yani kuimba inani cost.
Mm.
Nikaona wacha nitafute mtu angalau tufanye timu, alafu ndo tuweze kuinua hivyo hivyo.
Kazi na kugrow pamoja. Mm.
Sasa ndo huyo jamaa tukaanza naye, tukatoa nyimbo mbili, tukatoa video moja.
Mm.
Baadaye tukaona
Huo jamaa, huo manager huyo
mwingine jamaa mwingine msanii mwingine
au mlipatana na msanii mwingine? Ah.
tukaona haiendelei vile tulikuwa tunatarajia.
Kweli.
Tukasema kila mtu basi arejee mahali alitoka kwa akaunti yake, aendelee kazi yake hivyo.
Kweli.
Sasa kuna nyimbo mbili tulifanya na yeye, moja iko na video, tulikuwa tunajiita Chris and Bello.
Mm. Mm.
Sasa tuliacha, nikaendelea sasa na shughuli zangu na yeye pia akaendelea kwake.
Mm. Oh. Mm. Na umesema hii usanii ulianzia hapa Kenya ama ulianza tu ukiwa Burundi?
Kusema nikiwa Burundi ni ile ulikuwa ndoto, yani nilikuwa na ndoto nikiwa shule, yani tunatoka tunaenda kwa kulikuwa yani tu studio twingine hapo, kama zile studio nakuta za nyumba, mnaenda mnajirekodi tu, mnafanya tu kitu ya kwa mnasikiza tu kwa radio zenu hivyo tu.
Mm. Oh, ilikuwa ndoto. Mm. Mhm. Mm. Kweli.
Hatukuwa tumeenda tuende kutoa yani kitu inaonekana hivyo.
Kweli. Oh.
Sasa nimeanzia rasmi hapa Kenya.
Mm. So maisha ya usanii nayo unakupelekaje? Kama
Yani maisha ya usanii haijanipeleka mahali popote, ni vile tu kung'ang'ana uone labda kesho itajipa.
Mhm. Kweli. Hebu ongea na mafan pale.
Sasa inaweza waomba ni waende hapo kwa YouTube wa subscribe, wa share, hata waachie ka comment hapo, wataona hata vitu moto moto zingine zinakuja bado ziko nyuma.
Mhm. Mm. Mhm. Kweli.
Sitawaangusha, nikipata support yao pia mimi nitafurahia.
Mm. Kweli.
Hapo kwa mitandao ya ni mitandao ya kijamii, ya kijamii najiita tu Chris Kantu, Chris Kanti Ciya.
Ya YouTube, Facebook. Oh, kweli. Social media. Mm. Eh.
Instagram Chris Kanti Ciya, TikTok hivyo, Facebook ndo nimenajiita Chris Ciya, hivyo hivyo tu.
Mhm. Kweli. Mm. Eh. Hebu mafans wa Creative Television manze, leo tuko na Chris Kanti, mwimbaji kutoka Burundi. Hebu imagine manze, mtu anatoka Burundi kuote alafu mnamwangusha. Patieni uboy subscribe, subscribe, share, comment manze. Ni msanii tu anajiinua. Support, support. Kusubscribe si hata pesa mingi. Ni KMB tu, support kazi yake man. Support. Hata kama anaimba, hebu mtu atoke na message from Burundi alete hadi Kenya, mtakataje kusikia surely? Yes, to support manze, to support. Na okay, hapo hivyo kazi vile na kazi inakupelekaje sahi?
Yani kazi huwezi sema ni mbaya ama ni mzuri.
Mm.
Ukipata ile pesa tu unakula, unalipa nyumba, hivyo tu unavaa, unaendelea.
Kweli. Mm.
Kesho kutakuwaje? Labda kesho Mungu anaweza panua milango hivi, afungue milango kukue kuzuri.
Kweli. Mm. Na nikikurudisha nyuma kidogo, umesema ulikuwa unatengeneza hizi saa za ukuta, hizi za kujenga na mkono.
Siwezi sema kazi ni mbaya.
Nini ilifanya ukawachana nayo?
Chenye kilifanya corona.
Mhm. Oh.
Corona nayo ilichangia, ilifika wakati unaenda kwa, unajua natengeneza, Nauzia kwa jam, saa zingine huko Thika Road, huko Mombasa Road.
Kweli.
Sasa saa zingine hakuna jam.
Kama pale kama pale Outer Ring Road kuna nishaiziona.
Outer Ring Road huko eh. Sasa unakuta sasa jam imeisha juu ya corona, watu hawatoki kwa nyumba. Alafu ukitembeza hivi unafika kwa mtu anakuambia, "Ah, usiniletee corona." Unaona hivi vitu kaa hizo, utembee na sanitizer na nini, kazi kaanza kwenda vibaya chini.
Kweli kweli. Chini.
Sasa unaenda kununua kifaa ya kutumia, unaambiwa hizi vitu haziko juu hazijatoka China. Unakuta sasa changamoto ndio hiyo, nikaacha.
Na hiyo okay, hiyo kazi huo ulijulia wapi hiyo kazi yenye ulikuwa unajenga hizo stuff?
Ya hiyo kazi yani ni kitu ilikuwa kwa akili yangu, nilikuwa najua lakini sikuwa nimefika kiwango hiyo. Ni kuna vitu zingine nilikuwa natengeneza, nikakutana na jamaa mwingine pia anajua kuchora, Mkenya.
Kweli.
Sasa huyu jamaa nikamwambia tukikaa pamoja tufanye kitu fulani hivi, si tutatengeneza kitu inakaa hivi na hivi.
Kweli.
Kasema yenyewe. Sasa tukapelekana mimi na yeye sasa hivi na hivi, akanionyesha hapa unaweza nunua hii kitu hapa hivi. Tukakuta tumetengeneza hiyo saa, sasa tukaendelea hivyo.
Oh, na yeye pia alikuwa anatengeneza saa ama yeye alikuwa na idea ingine?
Pia yeye alikuwa ni mchoraji, yani alikuwa anachora nini, alafu akaingia sasa hizo masaa.
Oh,
Sasa zake ndo zikakuwa moto juu unajua yeye anachora tena anatengeneza saa maridadi.
Ah, kweli. Maridadi. Na nikuulize, sahii in case kama mtu anaweza kupatia order, uko na picha za hizo saa maybe tuweke kwa hii video tukiedit. Sahii ukipatiwa order unaweza tengeneza?
Ah, sasa naweza tengeneza picha zipo, utaonyesha hapo, nitakupea picha waonyeshe picha zipo.
Kweli.
Yeah.
Alafu na sahii ukienda kununua hizo material utazipata ama sahii bado hazikuletwa?
Zipo lakini zilikuwa zimesha kuwa bei kali, zilipanda bei, ziliongezwa bei.
Ziliongezwa bei.
Ndio maana nikaona wacha tu nitakuwa natengenezea ule ananipea oda, hizo zingine za kutengeneza kama sina oda niachane nazo.
Hebu tukirudi kwa usanii sasa. Ni msanii mgani unaweza tamani kupiga naye collab hapa Kenya?
Yeah, hapa Kenya ni wengi lakini ule mwenye naweza tamani sijui kama naweza mfikia sahi, Otile Brown.
Kweli.
Wewe ananivutia sana.
Otile Brown.
Sasa ukitoka hapo kwa Otile Brown kuna hao wengine wakina Ria, ni Rian ama ni Ryan yule ona Rian unasema Rian nakujua.
Rihanna au oh.
Huyo huyo, unaona kuna wengine hapo wengi sana hapo wakina Masauti wakina nani
Aha, mwingine. Oh, nakujua huu anakuanga ni kama ni comedian. Oh, aha.
au akina Masauti au napenda sana hao wasanii.
Masauti kweli, aha. Ni wimbo gani ya Otile Brown inakufurahisha?
Yaani Otile Brown hawezi toa wimbo ikose kunifurahisha, zote zinanifurahisha.
Kweli. Kweli. Ah. Na Burundi tukienda Burundi.
Tukienda Burundi kuna wasanii wengi lakini ni vile tu hawajulikani huku. Lakini kuna mwingine alitoa na Otile Brown anaitwa Sat B.
Sat B.
Huyo naweza toa collab naye.
Na Burundi wanatoka sehemu gani specific? Maybe vile kama hapa ni Kenya tuko Nairobi na hapa ni Eastleigh.
Oh. Sasa Burundi mahali mimi natoka, tuseme unajua unakuta mtu anakaa hapa Nairobi lakini hatoki Nairobi, kuna ushago kwao.
Aha.
Sasa mi ukifika hapo Bujumbura, naenda kaunti ingine, inakaribiana hivi na Bujumbura.
Oh, kweli.
45 minutes tu unakuwa umefika.
Mafans manze, umesikia tu story yo boy. Ni mcreative anatengeneza saa. Though sahii anafanya kazi ya unini, anafanya kazi ya ukinyozi yenye maandiko, na hapo nyuma before corona ikue, alikuwa na kazi yake, alikuwa anafanya, alikuwa na make creative things, alikuwa anatengeneza saa kutumia hizi vitu zinakaa za mkeka. Hata ukiwa kwa jam masaa ingine kuna vitu utaona watu wanatembeza hapo hivyo zina ni saa, lakini imejengwa ile design ya kiu traditional. Support kazi hiyo boy manze. Kama kunaweza kuwa na mtu anataka hiyo stuff, hiyo saa, tutaweka hapo hivyo mtaziona, namba yake pia tutawawekea hapo hivyo chini. Mwenye atataka hiyo saa atampigia, atampatia order, atamtengenezea. Juu sahii amesema yeye juu ako kazi ingine fulani anafanya sahii, maybe kama unataka saa una make order na kutengenezea, ama unasemaje?
Ndo hivyo sasa.
Hebu unaweza taka kuambia nini mafans?
Mafanzi nazidi kuwaomba waendelee kunisupport, wanisupport, yani waende hapo kwa YouTube, wa subscribe, wa like, wa share, wani boost yani.
Wakusupport kivipi? Wakumbushe, hebu Kumbushe YouTube channel inaitwaje?
Inaitwa Chris Kanti Ciya. Hapo kuna nyimbo kadhaa kama 5 hivi ama sita. Moja yazo kuna Hali Mbaya, kuna ni Kuacha, kuna Mahaba, kuna Nampenda, mingi zipo hapo tu. Wanaweza zipata hapo.
Wewe huwa unashoot video wapi?
Video zangu nashutia tu hapa Nairobi, nakutana tu na madirekta fulani hapa wananishutia. Nikiona huyu yaenda vizuri natafuta mwingine, lakini sijawahi fanya na wengi sana, nimeshafanya na wawili tu.
So tunashukuru sana mafans manzee, tusupport tu boy manzee. Si pia tumetoka all the way from mahali tunakuanga, tumekam tu kusikia story hiyo boy. At least tumesikia kila mtu ana shida zake. Huu anataka tu support, support tu. Kama kunaweza kuwa na mtu anataka hizo saa, at least utakuwa umemfikisha mahali. Maybe anaweza rudisha ile biashara yake imkimu kimaisha. Alitoka Burundi kwote kuja kuwa Sol Kenya, unaona? Tusupport tu boy. Mgeni akikaa mtreat vizuri, ama Burundi mua mna treat watu aje?
Kuna kwanza tumewakaribisha. Burundi ni sehemu ya kutembea tu, tunakaribishana vizuri, hatuna roho mbaya nini. Na nawaomba pia wasupport channel yako, wasubscribe, Wasubscribe hapo.
Creative Television.
Pia wewe wakusupport, tusapotiane, mtu ni mwingine.
Kweli.
Ndo hivyo.
Siku mingi tutakuja kutembea tujue ni vitu gani unatupangia, vitu gani tunatarajia vitu gani next, ndio at least tujue progress, ama unaonaje?
Ndio hivyo, kuna wimbo ingine inakuja kuwekwa hivi karibu inaitwa Single. Hiyo wimbo ni kali. Kwanza enda kwa ile hizo zenye zipo, waniambie wanasikia naweza ama siwezi.
Comment. Wa comment.
Alafu tuone niwape hiyo ingine. Najua hiyo ingine watafurahia sana.
Na unaweza taka mtu kusponsor hizi wimbo zako, maybe mtu akusponsor kistudio, hizo kutoa ngoma, hizo video, hebu ongea na kama kunaweza kuwa na sponsor pale.
Hapo sponsor sina, lakini nikiwa naye nikimpata hivi, mi nakwambia naweza fanya vitu kalikali, vitu moto. Ni vile tu mtu unakuta amekawia kwenda kutoa juu ya ya do.
Do, Pesa,
Sasa story na kifedha hapo sasa ndo nataka nikiona sponsor hapo nipate sponsor, itakuwa mzuri sana. Pia mi nitafika mahali.
At least hebu tuambie kitu ya mwisho mafan.
Kitu ya mwisho tukimalizia ni kwamba kuna watu huwa wanajua na wanaweza, wanakosa tu support.
Tukimalizia.
Sasa tusapotiane moja kwa mwingine, tuone kama wale wenye hawajulikani watajulikana. Pia wewe unaweza kuta kuna ule mwenye unashinda sana hii kazi ya wanahabari hivi, lakini juu hajakujua ama hujajulikana hivi, wanaona uwezi. Sasa ndo hivyo sasa, kufika mbali ndo muhimu sasa, ndo watu wakujue, wajue unaweza uwezi. Hivyo tu, yani support.
Kweli. Kama sijamalizia, kuna swali ndio imekuja sahi hapa hivi. We kama msanii, kuna apart from hii challenge ya pesa, ni challenge gani unapitia apart from hiyo?
Challenge ni mingi, unaweza apart from pesa, unaweza kuta sasa unaenda kutoa video, ni video vile umeipangia, umekosa mahali ya kutolea. Yaani tuseme ulikuwa umesema tutatolea mahali fulani hivi na hivi, mnakosa, mnaenda kuomba hiyo mahali mnakosa hivi na yani story inakuwa mob. Unakuta sasa mmetolea mahali hamkuwa mmetarajia.
Challenge nyingine ni gani?
Challenge nyingine unajua kama mimi, yani kufika kwa hizi radio station, TV station, niweze kupeleka nyimbo zangu aone kazi yangu, inakuwa ngumu. Sasa hata mwenye naweza nisaidia kupeleka hizi nyimbo kwa ma radio station ama TV station, inaweza nisaidia sana.
Creative Television iko hapa itakusaidia.
Pia nyinyi nimewashukuru sana sana.
Tutajaribu kupush at least tuone mahali tutakufikisha. Though si hata pia tu, si pia ni wakulima wadogo, lakini tutajaribu vile tutaweza. So tunashukuru sana. Na swali ya mwisho ya mwisho tukienda. Ushaijaribu kutafuta hawa wasanii hawa wakubwa kupiga nao kolabo?
Hiyo sijawahi. Wale wenye tunapiga nao kolabo ni kiwango yangu tu. Kuna wenye tulifanya nao kolabo wako, nyimbo zikatoka na tena ziko sawa sana hapo. Kuna kama wenye wanaitwa B2K, wajamaa wawili hapo wanaweza kazi sana, wanajua. Tulifanya kolabo nao wengi. Kuna mwingine Jonah Kaf ni ana rap, pia yeye anajua anaweza.
Yaani wale wenye tuko kwa kiwango kimoja ndio tumefanya nao kolabo. Sijawahi tarajia, sijawahi sema ati nitafute mtu ako juu yangu, sababu najua nao kupatikana ni shida.
So tunashukuru sana mmetukaribisha Eastleigh. Tutazidi kutembea tujue unaendeleaje. Acha si tuende tupushi video mpaka mahali itafika, si ndio? So tunashukuru sana cameraman, uko fiti.
Nawapokea kama fisi.
Niliambiwa niache na majirani, rafiki wangu na wazazi wangu, ila mimi kichwa kigumu, nawaona adui zangu. Kwa hivyo taka kuacha, wow. Nafsi yangu nataka kuacha, hisia zangu zimekataa, sijui nifanye nini, sijui nifanyeje.
Oh, nifanyeje? Oh, nifanyeje? Oh,